Leo.
Mm?
Matabani mpaka hapa.
Matomba, Malala ndo tuka
Matomba. Mmeingiliwa maji kabisa.
Kabisa, nyumba hata zingine zimeanguka.
Mlianza kuingiliwa lini?
Tuliingiliwa, saa hii tunamaliza karibu wiki 2 na tulicamp mara ya kwanza pale Minjila, pale karibu kwa Youth Affair, tukatoka hapo tena jana tukaambiwa nyinyi hapa mahali mko hamwezi saidika, ni mpaka muende kule sehemu ya Jihai.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe.
Basi ndio tukakuja. Basi usiku watoto, kina mama, watu wamelala tu kwa maji, kwa sababu usiku mvua ilinyesha kubwa sana, nadhani hata mliona.
Ehe. Eh.
So ilinyesha vibaya, na mpaka saa hii kidogo ni asubuhi tu tuliona kidogo maofisa wa Red Cross wawili watatu walitupitia wakatuongelesha ongelesha, then wakaenda, lakini hatuna uhakika kwamba watatuletea jabe, bali bado tuko na tamaa wanaweza tuletea kitu.
Kaenda. Na kuna viongozi walitembelea ama wakuja kuwaona?
Hakuna viongozi yoyote wa Tana River tutasema wamekuja kutuona waseme ati tutawafanyia hivi na hivi, hakuna.
Oh. Saa ile nilitembea, niliongea na kina mama sija kuona, nilienda huko chini tukanyeshewa hata sisi tukaamua kutembea.
Mm. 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 Mm.
Nimefurahi kukuona na nitaambia tu viongozi watu wameenda mpaka karibu na Jehai, so karibu wataishi mpaka ndani ya shule, na nashindwa kwa nini hao watu wasiruhusiwe wafunguliwe shule waishi ndani hivi, wananyeshea na watoto wanakufa na baridi na homa homa imeanza.
Nashukuru. Mm. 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 Hadi saa hizi ni hatari.
Shule ya Jihai watu waruhusu kuishi.
Kwa sababu
Saa hii najua shule zimefungwa, sijui kama mtu yote wako, watoto waruhusiwe, watu waruhusiwe waingilie, wakae ndani ya shule.
At least hata kama hatutaingia huko kwa shule, tukipata angalau matarabala nge mahema at least tuwekewe juu.
Yeah. Eh, kabisa. Unajua darbala mtapata, lakini unajua serikali haiwezi fikisha mahali mtu yote.
Mm.
Kama hata wengine unaweza pata kujistiri pale shule, itakuwa ni afadhali.
Mm. Itakuwa ni vizuri.
Msimu wa saa hii ya mafuriko baba ni kusaidiana sote. Unasaidia mahali. Mimi saa hii nimetoka Garseni kuhakikisha habari zenu zimefika wahusika. Nitafikisha saa hii nikirudi huko natembelea tu watu nione itakuwa aje.
Basi ikiwezekana hata vyakula pia waletee watu, kwa sababu unakuta wanaleta hema lakini watu vibarua yenyewe hakuna, hakuna nini, watu wanaumia.
Hawaletee.
Hata nasikia saa zile watu wa feri wakisema walikuwa hapo kwa muda, lakini kuanzia wahame kenye tu wamesaidika nacho ni unga kilo mbili mbili, basi ikaisha hivyo, hakuna mafuta, hakuna nini. So wananchi wanaomba at least wapate msaada tafadhali.
Haya, sawa, asante.
Nini hii kitu inakwenda, yani haya mafuriko imekuwa ni ya jamii moja pekee kwa nini?
Jamii kama gani?
Kwani si hata wewe mwenyewe unajua tu.
Eh,
Si ni kwa ya jamii ya mbunge peke yake.
ndio na saini.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Eh,
Sisi tuko na wiki 2.5 tangu sisi tutoke kwa maji mpaka dakika hii.
yeah, hakuna mhangu kusaidiwa na jamii moja anasaidiwa.
Hakuna tena. Kwa nini inakuwa hivyo?
Ni swali ambalo hata sisi wanahabari tunauliza kwa tukiona msaada ikitolewa inatolewa kwa jamii moja mostly, wale wengine wanapoa tu kidogo ya kufunga macho. Tunauliza au jawana hiyo tutauliza na nyinyi pia muulize ya kuwa kama ni mafuriko ni inakuja kwa watu wote, msaada ikikuja inakuja kwa jamii moja ama watu wawili, ndio na mara nyingi nasaidika.
Sisi hata ya kufunga macho sijaiona.
Nataka tu hiyo swali hata mimi nitauliza, tutapata jibu.
Inshallah, jaribuni, jaribuni.
Tutafikisha. Sawa. Sawa.
Kweli kwanza sisi tunajua kama yule mtu ni haji, lakini huo haji wake hata mwenyewe hatujui sasa unaenda namna gani.
Mm.
Haki uhaji wake ni wa maajabu sana.
Eh,
Uhaji wake inakuwa ni wa upande jamii yake peke yake.
eh,
Hiyo ni aibu kubwa sana wanafanya, na sote tukiwa ni Waislamu wa moja jamani.
eh, ni kweli na
Waache Waislamu hata yoyote yule ambaye anaishi hapa Tana River, kama ni mwathiriwa, kwa nini asitendewe haki?
eh, eh, ni kweli.
Nitakana atendewe haki bwana.
Unajua inakuwa chungu mzee kama wewe, dhulma ukifanya, msaada ikileta unasaidia kwa mtu mmoja. At least umesema na sisi pia tutazidi kuuliza viongozi, ile kidogo mnachipata, jaribu kusaidia watu wote. Kama wewe unasaidia mtu wako tu, kidogo ikibaki pia unasaidia yule ambaye hata hajapatikana, mafuriko itakuwa shida.
Haki ya Mungu saa hizi hatuna matandiko hata ya kulalia.
Tutasaidia.
Usiku yote tumeandika hapa na mvua saa hiyo imekuja tena tukaweka ndani.
Majirani zetu wamepewa mpaka mattress nini, kila kitu,
Mattress zinanuka vile mm, zile vipisi vyetu tuko navyo, ukienda hapa ndani hapa saa hizi hata huwezi kukaa vile nanuka.
Eh, eh, eh,
Tumenyeshewa na mvua mpaka asubuhi.
asante, asante. Hiyo tutauliza. Asante, asante. Itakuwa uchungu, wengine wape mpaka mattress na wengine hata usiangalie darbala.
hata tarabala hakuna.
Eh,
Mpaka tunalaumu viongozi wa Red Cross, tunasema wao they were supposed to
hmm,
Hiyo ni hali ya shaka bwana.
wacheze tu role yao, because ni kama wanakubali pia kupelekwa pelekwa na wale leaders wetu kwa sababu ya hali ya ubinafsi.
Hiyo ni hali ya shaka.
ah,
So hiyo tunaomba tu angalau
Nasikia kuna jamaa mmoja Red Cross anaitwa Musa.
eh,
Tunashangaa huyo Musa ametokea wapi?
Basi imekuwa ni shida sana.
Huyo Musa ametokea wapi? Tayari sisi tukimpata tunaweza kumtandika marungu sasa.
Wanatukanyagia kabisa.
Yeye ndio ametukanyagia kabisa huyo Musa, sisi tumepata habari yake.
Kwa hivyo ombi letu ni kwamba kama viongozi
Tukimpata tunamtandika marungu, hata kama ni kufungwa tufungwe. Lakini kwa nini anatutesa namna hiyo?
kama ni viongozi
Na mafuriko sio ya jamii moja, mafuriko yamefurika kila mtu.
Tunavyojua sisi mafuriko hata katika Kenya nzima inaonyesha kwamba wazi ya kwamba watu Kenya mzima wanatambua kwamba Tana River ndio mwisho wa hiyo maji yakija yanakomea Tana River, hasa maeneo ya Kipini ndio mwisho wa Tana River.
Kuchoka, tumechoka sana.
Sasa huwa yakitoka kule, ujue hiyo maji yote inakuja kutuzamisha sisi wakaaji wa Tana River.
Sikitisha sana.
So we don't know why inafika mahali ati viongozi wana treat watu wao peke yake bila kutuangalia sisi pia. Sasa unakuta watoto wanagonjeka, hawasaidiki na madawa, hakuna matibabu, unaona?
Shekhe, kama hii kitu ilikuwa inachukua harufu, kama ilikuwa inachukua harufu, ungeenda pale upige picha mahali sisi tuna mahali hiyo kitu tunalalia, na ile harufu yake ingia hapa waisikie.
Sasa mpaka tunahofia. Wangeona ile hali watu wanaipitia.
Sawa sawa, nimewasikia na nitahakikisha pia nitafikisha hii salamu, na tunaijua si hata haijaanza leo. Kuna baadhi ya viongozi vya tribal tangu uchaguliwe mpaka leo, wale watu ambao wanasaidia ni wa jamii moja,
Kabisa kabisa.
Yeah.
wale wengine hata ni kufunga macho, hata kufunga macho wengine hawapati. Ile wakati mafuriko imekuja kwa watu wote, na serikali ikitoa msaada inatoa msaada kwa watu wote, haisemi enda peleka jamii yako.
Inatolewa yote wote, lakini wao wanachukua yote wanapeana kwao.
Sasa wewe itakuwa dhulma ukipeana kwingine mattress na kwingine hata blanketi ama kikombe ulete ama ulete chakula, ni dhulma sana. Sasa viongozi naambia, msimu wa mafuriko, watu wote wako kwa mafuriko, wacheni kutenga watu tafadhali, watu wote watendee haki. Hata sisi wote ni Waislamu. Sasa ukifanya dhulma kama hata mbele ya Mwenyezi Mungu kuna swali. Asanteni sana, Mungu abariki.
Haya, shukrani.
Asante, asante, asante.
Haya. Sawa basi tutatufanyia hivyo.
Asa bro.